Kushinda kwa maana kwamba goli 4 na hat-trick moja, ndio tuseme kwamba mmeshaanza kulipa kisasi ama kujifunza kupitia wananchi.
Kwanza nasema game kwanza ilikuwa sio nyepesi kama watu wanaofikiria. Hii game ya leo sio game ya juzi ya Singida. Ruvu ni wazuri, Ruvu ni wana uwezo, wamepambana na sisi tumeona kipindi cha pili walikuwa wanakuja kwa kasi kwa ajili ya kupata matokeo, lakini ubora wa Simba na uwezo wa Simba tumewafunga. Sisi hatumwigi mtu. Sisi hatumwigi nani nani, hakuna. Sisi yote anaingia sasa hivi anachukua goli 3, goli 4 kwenda mbele. Kutokana na kwa sababu nakwambia hivyo, mwenye timu yake na mtu mwenye uwezo wake. Usiona leo balaa lake la Chama leo. Hamna mtu kama Chama, mimi nakwambia. Timu ilikuwa inatembea vibaya mno leo. Sio mchezo, yani bila Chama Simba haiendi vizuri. Amini hivyo mimi nakwambia. Lakini tumeona Chama alikuwa leo, tumeona kila mmoja kafurahi uwanjani.
Ndio maana kwamba kwa mechi tatu mfululizo mlikuwa mnapata matokeo ya ndondondo.
Ni kweli ukiangalia game na Singida, ukiangalia game na EF na Namungo, yani Simba ilikuwa haiendi vizuri sana. Lakini leo tumeona timu inapambana mpaka Boko anatia goli 3 leo. Naona uwezo mkubwa, kila mmoja ana morali pale tumeona. Mimi nasema unajua kila timu yoyote, hata kwenda Manchester kwenda wapi, kila timu yoyote anakuwa kuna mfalme wake lazima, hata Yanga pale kuna mtu wao muhimu. Simba sisi mtu wetu muhimu ni Chama. Chama ndo roho ya Simba. Chama ndo engineer ya Simba. Mimi nakueleza, amini hivyo.
Kwa majuma hivi karibuni wapinzani, amini kwamba mashabiki na wapenzi wa Simba mmekuwa ni watu wa kuwasema sana wachezaji. Mwanzoni mlikuwa mnamsema sana Boko, Boko kazeeka, ondoke hivi na hivi, mkahamia kwa Kibu Denis. Ila leo Boko amejaribu kufuta aibu yake. Vipi na nyinyi mnaweza kufuta aibu yenu kumsema?
Mimi nasemaje, unajua ndio maana ni swali lako ni kuna mashabiki wa design mbili. Kuna mashabiki wa mpira na mashabiki wa wale wa oya oya. Hakuna mtu mbaya, hakuna mtu ambaye uwanjani yaani asicheze vizuri wala asifunge. Boko ana muda mwingine anakuwa anaumia, anajua asifanye vizuri, ushaelewa? Sio kama anakuwa anafurahia afurahie, lakini watu wanakuwa wanabeza, watu wanakuwa wanatukana, huyu bwana kaisha sikafanya nini? Ili sasa leo kafunga, utaona watu wanavyomuimba. Ndio utaona wale sawa oya oya watamuimba. Lakini mimi kwa mimi Boko ana uwezo mkubwa muda mrefu sana. Kuna muda anakuwa tu kama nafasi anakuwa anakosa, ni binadamu na ni mchezaji. Lakini nasema tuombe kila heri mechi ijayo afunge tena.
Mathalan umepewa nafasi ya kumtoa mchezaji mmoja, maana kwamba kumkata kwenye kikosi cha Simba kati ya Kibu Denis na Boko, wewe utamtoa nani?
Mimi bwana kusema kweli, mimi kwa mechi zangu nne nilizomwangalia Kibu. Kibu sio siri, yani Kibu itajika abadilike. Kibu Simba ni timu kubwa, Kibu anatakiwa ni apambane sana. Unajua sisi hatutaki wachezaji wale wa majaribio. Hatutaki mchezaji ambaye nafasi 10 zote unakosa, haiwezekani. Kama leo kakosa goli la wazi, sio leo tu, hata mechi ukiangalia na Singida na EF na Namungo, Kibu atakuwa pambane. Kama viongozi wataona dirisha dogo atufai, basi anaweza akatoka akaja mwingine. Sababu haiwezekani mchezaji striker, mchezaji yaani nafasi 10 zote ushindi. Sije kuona mimi. Nafasi 10 zote ushindi haiwezekani. Maana sasa Kibu atakuwa badike sana, badike sana. Simba ni timu kubwa na Simba, mashabiki wa Simba wanataka matokeo uwanjani. Haiwezekani wewe upewe nafasi kila siku unakuwa ufanye vizuri, haiwezekani. Pambana, onyesha uwezo. Uwezi dirisha dogo kwanza akatuacha.
Kuna tetesi zinasemekana kwamba benchi la ufundi, nazungumzia kocha Mgunda, kulikuwa na kikao cha viongozi wa Simba siku ya jana. Kama kuna kocha ambaye inasemekana ni Mreno anakuja ndani ya Simba. Ukiwa kama shabiki wa Simba unaizungumziaje hii Roja?
Mimi kwanza naona kama bado sana. Kama kuna kocha anakuja, viongozi wanatakiwa kwanza watulie sana, tena sana. Mgunda sio mbaya. Mgunda game zetu yani kakapewa timu juzi juzi hapa, kafungwa mechi mbili tu ka draw, kafungwa mechi moja ka draw mechi mbili. Sio mbaya. Kwa hiyo ina maana huwezi kumtetea mtu mwingine tena wakati watu wawili pale. Pale falsafa itabadilika. Unajua Mgunda yeye anafanya kila anachoweza yeye. Wachezaji uwanjani wanatakiwa kufanya waamue. Lakini kama kocha yupo kwa sasa hivi watulie kwanza, watakuja kuchanganya changanya vitu vitaenda vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Oi bro.